Wa Mungu, na imani ya kwamba unaendelea kuwa salama
The reason I love using StreamYard, well, that's easy. I can make, me, Chris Brogan, I can make a show like that.
na neema ya Kristo inazidi kuwa nawe popote pale ulipo. Sisi tunamhimidi sana Yesu kwa kazi yake anayozidi kuitenda ndani ya maisha yetu. Ni kazi kubwa na ni kazi iliyo dhahiri. Naam, tunazidi kusema asante kwa ajili ya yote. Pia nizidi kutoa shukrani zangu za dhati kwa mtu awaye yote ambaye anachukua muda wake ili kwamba kuweza kufuatilia neno la Mungu. Niseme Mungu azidi kukujaza nguvu, lakini tu usiwe mfuatiliaji ama usiwe tu msikiaji, bali uwe mtendaji kama neno linavyofanya kazi ya kusema. Basi ukiwa ni wakati mzuri ambao unampendeza Mungu, ili kwamba tuweze kwenda kuyazungumza mawili matatu. Somo letu leo ni ujikinge na tamaa kuliko kusubiria kupambana na dhambi. Karibu twende tumruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi kama mwalimu. Ninakushukuru Yesu Kristo kwa kuwa wewe ni mwema. Ninakuhimidi kwa kuwa watosha wenea. Najua ya kwamba kazi yako itazidi kwenda kuwa zaidi ndani yetu. Utatupigania, utatuondolea vikwazo vya kila namna. Tunahitaji ulinzi wako toka juu upate kukaa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Haleluya, mtu wa Mungu. Nikushukuru wewe tena ambaye unazidi kuchukua muda wako. Naam, niseme Mungu aweze kukusaidia sana. Somo lina kichwa kinachosema ya kwamba pambana na tamaa kuliko kusubiria kuja kuanza kupambana na dhambi. Basi nitataka kwanza nende nikajue dhambi ni nini, tamaa ni nini, alafu mauti ni nini. Bwana asifiwe sana. Kabla ya yote nitakwenda kusoma kitabu hiki cha Yakobo 1:15. Nasoma Biblia Takatifu katika kitabu cha Yakobo 5, inasoma Yakobo 1:15. Biblia Takatifu inasema ya kwamba alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba akisha ile tamaa ikiisha kuchukua mimba inazaa dhambi. Baada ya hapo hiyo dhambi na yenyewe ikikomaa inazaa mauti. Hapa kuna mambo matatu ambayo yaliyotajwa katika Biblia. Ipo kwanza tamaa ambayo imeanza, tamaa imekomaa imekuja kuzaa dhambi, dhambi nayo imekomaa imekuja kuzaa mauti. Ndiyo maana nimekwambia ni heri sana ukajaribu kuanza kupambana kwanza na tamaa inayopatikana ndani yako, alafu baada ya hapo usije kuwa na mzigo zaidi wa kushindana na dhambi. Bwana Yesu ahimidiwe sana. Sasa tamaa ni nini? Tamaa ni silaha kubwa anayoitumia shetani ili kumtoa mwanadamu kwenye uwepo wa Mungu. Tamaa ni silaha kubwa anayoitumia shetani ili kuweza kumfanya mwanadamu aende kinyume na Mungu. Kila dhambi ambayo mwanadamu anayoitenda hapa chini ya jua, lazima kwanza uwepo tamaa fulani ambayo ilifanya kazi ya kuonekana kwanza ndani ya roho yake, alafu hiyo tamaa inatoka nje inazaa dhambi. Dhambi ni tunda la tamaa mbaya. Ipo tamaa mbaya na ipo tamaa nzuri, lakini mimi nilijapokuwa hapa nazungumzia tamaa mbaya, maana ndiyo iliyo kati ya watu wengi, kwa sababu ni ngumu sana mtu kutamani kuwa kama mtumishi fulani. Ni ngumu sana, lakini watu wengi wanatamani kuwa kama wasanii fulani. Kwa hiyo lazima mtu uweze kupambana na tamaa kabla hujaja kupambana na dhambi. Unajua, Kabla swala lolote lile haijatokea ndani ya maisha ya mwanadamu, tuangalie mfano kidogo wa shetani. Shetani kabla hajawa shetani alikuwa na tamaa iliyokuwa ndani yake. Alitamani cheo cha Mungu, akatamani kuwa kama Mungu. Na wakati ile tamaa ilivyochukua mimba, tamaa ikachukua mimba ikazaa dhambi. Shetani akaasi, alivyoasi akatupwa hapa duniani. Kwa hiyo dhambi ni mtoto wa tamaa. Sasa baada ya utamaa kuzaa anazaa dhambi. Sasa hii dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Dhambi ni kwenda kinyume na Mungu. Dhambi ni kutenda yaliyo kinyume na Mungu. Dhambi ni kukataa maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kabla mtu hajaenda kinyume na Mungu, lazima kuna msukumo fulani ambao unakuja kwako. Hata kama ukifanya hivi ni kawaida tu, hata kama ukiishi maisha haya ni kawaida tu. Ndiyo, ile tamaa ikipata nafasi kwako, ikipenyeza tu kidogo, unazaa dhambi. Dhambi ikizalika inazaa mauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Basi hivyo nimekuja niweze kukuambia ya kwamba jaribu sana kupambana na tamaa ambayo inapatikana ndani kabla haijazaa dhambi. Maana dhambi ikionekana dhambi, dhambi inakwenda kuzaa mauti. Sasa mauti nayo ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mauti ni kuondokwa, ama ni pale utukufu wa Mungu unapotoka kwako, ni pale Mungu anapokuacha, hapo umekufa tayari. Watu wengi sana uwaga tunatarajia tunaposema mauti tuone mtu mtumishi ulimwengu amelazwa kwenye jeneza. Hapana, sio hivyo. Kuna mauti aina mbili kama jinsi nilivyosema jana. Mauti ya kwanza ni ya kukosana na Mungu, yani umeondokana na Mungu, kama jinsi Adamu alivyokufa mbele za Mungu. Hakufa mbele ya Eva, alibakia anaishi, alibakia anazala na Eva, but mbele za Mungu alikuwa amekufa. Kwa hiyo ipo mauti ambayo inatukuta walio wengi kwa ajili ya dhambi. Ndio maana Paulo akawaandikia Waebrania ya kwamba nanyi mlivyokuwa wafu kwa ajili ya makosa na dhambi zenu. Kwa hiyo watu tunakufa sio kwa sababu ndo tumeshamaliza kupumua, hapana, lakini kwa zile dhambi tunazoziendekeza ndani yetu tunakuwa tayari tumekufa mbele za Mungu. Nimewahi kupita mahali nimeona watu wengi wamekufa, wanadamu wa kawaida na wasio wa kawaida, walio wengi wamekufa. Yani utukufu wa Mungu umeweza kuwaondoka, wamekuwa wanatenda yaliyo ya kwao, lakini Mungu amekwisha tayari kuwaacha. Na hiyo inakuwa ni moja kati ya changamoto kubwa. Naam, watu wengi sana wanapokufa mbele za Mungu wanakosa kujitambua, lakini zaidi ya yote wanaamua kuendelea hivyo hivyo tu na wanaendelea kufanya huduma zingine. Lakini kitu kimoja cha muhimu ambacho unatakiwa kutenda, ujapojigundua ya kwamba umekufa mbele za Mungu, taka sana kutafuta uso wa Mungu. Tafuta sababu ya wewe kufa ni nini, utubu, ukaache njia mbaya, ukamrudie Mungu. Lakini watu wengi leo ni ngumu sana kutubu, ni ngumu sana kumrudia Mungu. Unajua, wakati mtu anapotubu, ama wakati mtu anapofanya dhambi, ama wakati ile tamaa inapozaa dhambi, inakuwa ni rahisi sana mtu kurudi kwenye dini yake, mtu kurudi kwenye huduma yake, kuhubiri Injili, mtu kurudi kwenye huduma zake zote zile za kiroho, kuimba nyimbo, kuhubiri Injili, sijui kuongoza kundi la watu, lakini ni ngumu sana kurudi kwa Mungu. Ndio maana haujamuona Adamu baada ya dhambi akatengana na Eva, ama Eva baada ya dhambi akatengana na Adamu. Walitengana na Mungu. Wao wawili ni wanadamu wote wawili, kila mtu anajua madhaifu yake, kila mtu, hakuna mwenye haki. Lakini Mungu, unapojua kutengeneza na Mungu inakuwa ni vema sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tutafute namna gani ya kuweza kutengeneza na Mungu. Nimekuambia hapa mwanzoni kuna mambo matatu. Ipo tamaa, ambayo tamaa ni silaha ya shetani anayoitumia kumfanya mwanadamu aondokane na utukufu wa Mungu. Ipo dhambi ambayo ni ile tamaa imetoa matunda, imeweza kufanikisha kutoboa dhambi ndani ya moyo wa mwanadamu. Baada ya hiyo dhambi hiyo, unaenda kinyume na Mungu, umekufa tayari, inazaa mauti. Sasa tuangalie mtu ambaye amekufa, huyo mtu kweli amewekwa kwenye sehemu gani? Mtu ambaye amekufa ni mtu ambaye ametenda dhambi. Sasa huyo katika ulimwengu wetu huu Amefananishwa na nani ama amewekwa sehemu gani? Bwana atusaidie sana. Unajua mtu wa Mungu, wanadamu lazima tuwe makini sana, maana ndiyo shetani ametuwezesha kuona kwamba kila maisha ni ya kawaida sana, kila maisha ndiyo ni ya kawaida sana. Hata kama tumetenda dhambi, Mungu wetu ni wa rehema, tunaweza tu tukaendelea na huduma. Yamkini tu umetenda dhambi jana, leo huduma umefanya, watu wamebarikiwa, kwamba unaendelea hivyo hivyo. Hapana. Tunakwenda kusoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohane, waraka wa kwanza wa Yohane sura yake ni ya 3 mstari wa 8. Biblia inasema ya kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hilo mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana nilitaka nioneshe kwanza wapi dhambi ilipotoka, nini chanzo cha dhambi, nani anayesababisha tamaa. Unajua katika dunia kuna upinzani. Upande wa shetani unavuta, upande wa Mungu unavuta. Lakini ujue atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Yaani mtu yeyote ambaye ameshatenda dhambi, ajapo hubiri, huyo bado ni wa Ibilisi. Ajapofanya huduma kanisani na ametoka kuzini jana, huyo ni wa shetani. Ajapotenda huduma kanisani na ametoka kulewa jana, huyo ni wa shetani. Ajapofanya huduma, ajapoangusha watu, ajapobariki watu, anatenda huduma kanisani, huyo ni wa shetani. Maana Biblia inasema atendaye dhambi, yaani anayetenda dhambi amekataa amri ya Mungu, anatenda dhambi, anamkufuru Mungu, huyo ni wa nani? Ni wa shetani. Ajapotenda huduma yoyote mahali popote, huyo ni wa shetani. Je, mtu wa shetani kweli anaweza tena kulitangaza jina la Yesu? Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani aliishi na Yesu pamoja. Shetani aliishi na Mungu. Kwa hiyo sio ngumu kwake kulitangaza jina la Mungu. Anasema, lakini sio kwa nia njema, ni kwa ajili ya kupotosha. Mtu yeyote anayesema jina la Yesu kwa kusudi jema, analenga watu waweze kumgeukia Mungu. Sasa nimetoka kutenda dhambi jana, leo mnaniona hapa ninahubiri, ujue ni shetani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huduma yoyote ile ya kimungu inayosukumwa na midhambi, hiyo huduma sio ya Mungu bali ni ya shetani. Ndio maana imeandikwa kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa huyo alianza kutenda dhambi tangu awali. Ndio maana nilitaka nikuoneshe tamaa iliyokuwa ndani ya shetani ikamfanya yeye atamani cheo cha Mungu, na alivyozidi kutamani ile tamaa iliyokuwa ndani yake ikazaa dhambi, na ile dhambi ikamfanya hafe. Shetani akafa mbele za Mungu, akabadilika akawa shetani, akaondokana kwa Lucifer akawa shetani. Na hadi leo tunazishuhudia kazi zake. Kwa hiyo siwezi nikataka mtumishi yoyote aweze kuwa mfu ambaye anatangaza Injili. Siwezi nikatamani mwanadamu yeyote aweze kujiona kwamba ameshakufa mbele za Mungu lakini bado anashikamana. Tafuta kwanza njia ya kutengeneza kwanza na Mungu wako, alafu baadaye ijie injili yake. Njoo ukatangaze neno na utaona namna gani Mungu atakavyoweza kuwabariki watu. Sio tu kwa watumishi wa Mungu, hata kwa binadamu yeyote ambaye pengine ajui ama anajua neno. Unapoendekeza dhambi yoyote, dhambi yoyote, ujue kwamba wewe ni wa shetani. Atendaye dhambi ni wa shetani. Ukishuka mutisa inasema ya kwamba aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi hata kidogo. Moja kati ya mambo yanayosumbua ulimwengu wetu ni hali na namna tunavyoshikilia neno neema vibaya. Watu wengi wanafikiri neema ni kubweteka sana na dhambi, kutenda sana dhambi, neema tu ndio inafanya kazi. Lakini tafsiri ya neema sio hiyo. Tafsiri ya neema ina maana kwamba ya kujikana na kujitoa, kuweza kuiendea neema, yani kuweza kukimbia dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuweza kuikimbia dhambi. Basi Namna gani tena sasa mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa ni wa Mungu, ambaye anabariki watu, anaweza pia akawa mtu wa shetani sana? Wanaweza. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura yake ya 11:14 nasema, msione ajabu, maana hata shetani naye wakati mwingine anajigeuza kuwa malaika wa nuru. Kwa hiyo nijapo sema ya kwamba kuna watu wengine ambao ndio ni wanajifanya kwamba ni wa Mungu lakini huku ni wa shetani. Ni wakati mtu yeyote anapokuwa anaishi kwenye huduma hizi za Mungu na huku ana mizambi ambayo inayomfunika, huku ana mizambi ambayo anayoiendekeza, mtu huyo ni wa shetani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu ni nuru, wala ndani yake hamna giza lolote. Kwenye maagizo ya Yohane wa kwanza sura yake ni ya kwanza ile ile mstari wa 5 anasema Mungu ni nuru, wala ndani yake hamna giza lolote. Kwa hiyo ujapokuwa mtumishi, una maerizi, una madawa, una mafuta ya upako, sijui umeyanunua Nigeria, una nini, yoyote ni miungu ya kigeni. Na mtu yeyote anayeabudu miungu ya kigeni, huyo ni wa shetani tayari. Haijalishi inabariki wangapi, haijalishi inaponya wangapi, maana shetani naye anaponya. Asikudanganye mtu, shetani naye anaponya. Shetani naye anabariki. Shetani naye anatoa utajiri. Shetani naye anatoa kila namna, lakini utajiri wa shetani haufuatiliwi na mabadiliko nyuma yake, ila wa Mungu anafuatiliwa na mabadiliko. Bwana asifiwe sana. Ukienda mbali zaidi, ukisoma kitabu kile cha Ufunuo wa Yohane sasa 3:1-3, anasema ya kwamba ninayejua matendo yako, unalo jina lililo hai, lakini nikikutizama kwa ndani umekufa. Na ndiyo shida inayosumbua wengi. Wengi, wengi ni wafu ambao wanayo majina yako hai. Watu wengi wamekufa mbele za Mungu kwa ajili ya dhambi, lakini wamebaki na majina ambayo yanafanya kazi. Mwinjilisti ulimwengu, mwimbaji fulani, hayo ni majina tu yako hai. Mtu anapoona uinjilisti anaona ndio ni jina lililo hai. Mwinjilisti ni mtu aliyeteuliwa na Mungu kwa ajili ya kufanya kazi, lakini mimi mtu ndani yangu nimekufa kwa ajili ya nini? Ya makosa na dhambi. Ninataka nikwambie, tamaa yoyote ambayo inakuja ndani ya maisha ya mwanadamu haiwezi ikawa na nia njema hata kidogo. Tamaa yoyote mbaya ambayo itakayokuondoa kwenye uwepo wa Mungu, kwenye nguvu za Mungu, kwa wewe kuyatenda mapenzi ya Mungu, hayawezi kamwe yakawa na nia njema katika maisha yako. Nataka nikuagize ya kwamba Mungu anatamani upambane na tamaa, usije ukapambana na dhambi. Unajua, wasomi wanatuambia kwamba tabia yoyote ile ambayo umeshaifanya siku 21, hiyo tena sio kwa bahati mbaya, inakuwa ni mazoea na inakuwa ni ngumu sana kuiacha. Ndio maana kwa vijana ambao wanaotizamaga pornography, ikiendelea ikiwa endelevu siku zaidi ya 21, inakuwa ni ngumu sana kuiacha. Lazima utatoka jasho la machozi, pengine uende kwa mtumishi wa Mungu mwenye kuwa na neema aweze kukuombea. Yaani hali yoyote, hata ulevi, ukienda tu zaidi ya siku 21 inakuwa ni tabia yako. Yaani kitu chochote kinachoenda zaidi ya siku 21 inakuwa ni tabia yako. Kwa hiyo angalia, tamaa ikikujia zaidi na zaidi zaidi na zaidi zaidi na zaidi, mwisho wa siku inakuja inaleta mauti. Na ndicho kitu ambacho kilichomkuta Goliati. Goliati aliwaendea Wafilisti, aliwaendea Waisraeli kuwatukana na kuwadhihaki muda wa siku 40, yaani mwezi mmoja na siku 10. Ilikuwa imeshakuwa tabia yake, lakini alivyokutana na Daudi akapoteza maisha. Ndio maana nataka nikwambie, tabia yoyote ambayo unayoiendekeza siku nyingi, unaendekeza tabia mbovu, tabia chafu, tabia mbovu, tabia chafu, ndio wakati mwingine utaona kwamba unajisaidia, wakati mwingine utaona ndio maisha yenyewe yalivyo, ndio sijui asili yenyewe ya mwanadamu, ndio tunaishi tu tunabweteka, neema tu ndio inafanya kazi. Lakini baadaye utakuja kujuta pale unapotafuta kuacha kitu fulani, haiwezekani. Nataka nikwambie, pambana na hayo mawazo mabaya yanayokujia kwamba nenda ukafanya hivi, nenda ukafanya hivi. Hayo ndio mawazo ya kupambana. Huo ndio mlango wa kufunga kabla hujaufungua, alafu ukasubiri kupambana na kitu chenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakuambia heri kinga kuliko tiba. Maana kwenye tiba kuna mambo mawili. Kwenye kinga bado unayo nguvu wewe, unao uwezo wa kuamua, lakini kwenye tiba Bado sasa unamwachia mtu mwingine, Mungu ikiwezekana unisaidie sasa. Lakini wakati bado dhambi inataka kuingia kwako, bado unayo uwezo wa kusema no, haitawezekana na haitawezekana. Lakini kama imeshaingia kwako, umeshaanza, Mungu nisaidie niachane na kitu fulani, Mungu nisaidie niachane na ulevi, Mungu niachane na hivi. Lakini wakati unaanza ulevi ulisema ninaweza tu nikapima, ninaweza nikapima. Lakini wakati umeshapima unasema sasa Mungu nisaidie niache. Yani vinakuwa vitu viko juu ya uwezo wako. Kwa ni mara 10 ukapambana na tamaa kuliko kupambana na dhambi yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakuomba jaribu kuiangalia ya maisha, maana walio wengi wamepotoka, lakini pia inakuwa ni ngumu kuacha njia zile mbaya, wanaendelea tu na kazi za Mungu hivyo hivyo, hata kama wameshapotea. Nikasoma ya kitabu cha Waebrania, nikasoma kitabu kile cha Waebrania 12, sura yake ni ya 4. Inasema ya kwamba hamjafanya vita hata mkaimwaga damu mkishindana na dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia kwamba hatujafanya vita hata tukamwaga damu tukishindana na dhambi, hatuwezi tukampendeza Mungu. Inataka kumaanisha nini? Tumeshakubali kuiruhusu dhambi ingie ndani yetu. Kitakachotakiwa sasa hapo ni kumwaga damu. Ndio maana Yesu alikuja akamwaga damu kwa ajili ya dhambi zetu. Ilimchukua muda, ilimchukua wakati ili kwamba kuweza tu kumkomboa mwanadamu. Ndio maana waga inasikitisha mwanadamu yoyote ajapochukulia wokovu ama mateso ya Yesu pale msalabani kama lile mama, ilimbidi damu imwaike kwa ajili ya makosa na dhambi. Kwa hiyo kama hutaki kumwaga damu, usiruhusu dhambi ingie ndani ya maisha yako, kwa sababu kwa kuitoa hiyo dhambi lazima jasho likutoke, kwa sababu kwa kuachana na ile tabia ambayo umeiruhusu ingie hadi jasho likutoke, ili wewe uweze kurithi uzima milele. Nataka nikwambie, watu wengi sana wanakubali kuyatenda yaliyo mapotevu, wanakubali kuyatenda yasiyo haki kwa ajili ya kuwaogopa watu. Watumishi wengi wanakuwa na nia njema, wamekubali kukataa maagizo ya Mungu huku wakiogopa watu watawaona kwa namna gani. Nimekuonesha namna gani ilivyo vema sana kwa wewe kukubali kupata hasara ya chochote, lakini ukaendelea kuwa vizuri na Mungu. Kwa maana ujaporuhusu dhambi, ujue ipo shughuli nyingine kubwa zaidi ambayo utakayoifanya kwa kuweza kuondokana na ile dhambi ambayo uliyoruhusu ndani yako. Unajua, hata kwa asili ya maisha ya kawaida, ugonjwa ni rahisi sana kuingia, ila kutoka ndo shida. Hata dhambi hivyo hivyo ni rahisi sana kuingia, unajikuta tu ghafla unaanza kuzinizini ovyo ovyo, toka sasa kwenye hiyo dhambi. Ghafla umeanza kulewa, toka sasa kwenye dhambi. Ghafla umeanza kuangalia picha za ngono, toka sasa huko. Utaona wewe ilivyo shughuli. Shughuli, mtu wa Mungu, ni kazi ya ziada, lakini ujue kwamba kuna tamaa ambayo inashawishi yoyote. Kwa hiyo pambana na tamaa. Ndio maana nataka nikuonyeshe mlango mkubwa shetani anaotumia. Silaha kubwa shetani anayotumia ni kukushawishi wewe. Ni kawaida tu, si unajua ni kawaida tu. Ulevi siku hizi ni kawaida tu, sijui dharau ni kawaida tu, matusi ni kawaida sana. Kuangalia sijui miziki ya kidunia ni kawaida sana. Toka huko utajikuta umeangalia mziki wa kidunia, kinachokushawishi ni kutenda dhambi fulani. Kasoma hiki kitabu hapa, Mathayo sura yake ya 10 mstari wa 28. Biblia inasema ya kwamba msiogope wauao mwili wasiyeweza kuiua na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ninakuwa nikishangaa sana watumishi wengi ambao walikusudiwa na Mungu, Mungu akawatamani waweze kuitangaza Injili kwa haki na kwa kweli. Leo watu wamegeukia dunia kwa ajili ya kuogopa. Mmoja kati ya watumishi wenye kuwa na sifa njema alikuwa ni Musa. Musa wakati anaongoza wana wa Israeli, Ijapokuwa walijaribu kumshawishi na kumkasirikia. Angalia watu wa zamani walimkasirikia Musa na Mungu, yaani kuchanganya na Mungu na Musa, bote wawili bana, ninyi wote ni wajinga. Lakini Musa akasimama kwenye msimamo akasema, hatupiti njia hii, tunaenda hii hapa. Wakakasirika, lakini wakafika mahali walielewa kitu gani Musa alichotaka kukifanya. Kwa hiyo ngoja nikwambie, mtumishi wa Mungu yeyote, ujapopewa agizo la Mungu la kuweza kuwasaidia watu kuondokana na mizigo walionayo. Watu tuna mizigo, watu tuna mizambi, zambi za siri ziko ndani yetu nyingi sana, nyingi sana. Maana mazambi mengine, watu wengine wanasema mazambi mengine ni mazambi ya hekima, yani hatuwezi tukayasema kwa watumishi, watatuona wajinga. Aungamaye zambi yake huyo ndiye atakayefanikiwa, asiyeungama atahukumiwa. Na kwa wewe mtu wa Mungu ambaye unayehubiriwa Injili, usitake sana kuhubiriwa Injili sawasawa na tamaa yako inavyokupeleka. Wana wa Israeli hawakujua sababu ya Musa kuwapeleka njia ya mbali. Sababu ilikuwa ni hawakukuwa wanajua namna gani ya kupambana na njia ambayo ilikuwa ni rahisi kuingia katika nchi ya Kanaani. Kulikuwepo na vikwazo na vipingamizi vingi. Ndio maana Mungu akaamua, hapana, pitieni njia ya kupitia mto ili kwamba muweze, mtapambana ndio na mto na mimi nitamwezesha Musa, lakini huko mtakwenda kupambana na watu ambao wanawashinda nguvu. Kwa hiyo ikifika wakati mtakufuru. Kwa hiyo nataka nikwambia kwamba njia yoyote ujapopelekwa, haijalishi ni ngumu kiasi gani, haijalishi ni ndefu kiasi gani, yamkini tu inaulenga moyo wako upate kuachana na dhambi. Shikamana na njia hiyo. Sina mengi, niseme Mungu akubariki uweze kuishinda tamaa, sio dhambi, tamaa ambayo baadaye inaweza ikazaa dhambi. Maana ukishinda hiyo tamaa, hata dhambi yenyewe haitopata mlango ndani yako. Sauti ya mtu aliyetoka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Mungu aweze kukubariki sana. Amen.